Baby,
Wewe mwanaume ni malaya sana. Hivi hujaona kutembea nao mpaka utembee na rafiki yangu? Lemi, nikupe thamani gani? Nikupe thamani gani ya upendo uridhike? Umeutonesha moyo wangu Lemi. Nakuchukia. Nakuchukia kuliko kitu chochote hapa duniani.
hapana mpenzi wangu, wala usiwe na hasira. Unajua kilichotokea hapa hata mwenyewe sijaelewa kabisa. Najikuta tu tayari umenifumania na sijui kitu gani ambacho nimekifanya kwa muda ule. Mimi nashangaa tu rafiki yako yupo ndani tayari. Mimi nimefanya kitu gani? Ndio maana naona nimekosea kwa upande wako, naomba unisamehe sana. Wala usinichukulie vibaya, mimi siko hivyo unavyodhania mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe peke yako, hakuna mwingine zaidi ya kwako wewe. Nisamehe sana.
Haujui sio? Mwanamke ambaye nimemkuta na kanga moja kitandani, kitanda ambacho nalala mimi na wewe. Lemi, kaa mbali na maisha yangu. Sikutaki tena.
Hapana, usifanye hivyo mpenzi wangu.
Najisikia vibaya sana. Sijui nimetenda lini kwa Lemi. Na sijui kwa nini yote yametokea. Ni bora angefanya kwa wote hao, lakini sio kwa rafiki yangu. Unajua nailinda vipi thamani ya Lemi kwangu? Naumia. Namaanisha nikisema nampenda, lakini yeye halioni hilo.
Mimi nilijua tu. Ina maana hakuna watu wote mpaka atoke na rafiki yetu. Yule mwanaume ni mjinga. Ni mjinga sana. Mboni, hamna haja ya kumlilia mwanaume namna hiyo. Unamlilia kama mtoto mdogo. Wewe ni mwanamke jasiri. Ulikuwa unampa pesa, mavazi, chakula. Leo ndo ameamua kukufanyia hivi. Mimi nilijua awali kama atatokea haya. Na ndio maana nilikuwa simwamini huyo bwana wako unayemuita handsome boy.
Najua unaelewa ni uchungu kiasi gani ninapitia, lakini ni mwanaume ambaye nimempa thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Tazama leo ninavyotoa machozi kwa ajili yake. Kamwe sitaweza kumsahau. Sitomsahau Lemi kwenye maisha yangu. Nimepanga naye vitu vingi sana. Naumia.
Mboni, unaonyesha udhaifu mkubwa sana kwa mwanaume. Sasa unalia kitu gani rafiki yangu? Hebu njoo.
Neila, katika siku umenikwaza, jana umenikwaza sana mwanamke. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuingia chumbani kwangu pasipokuwa na taarifa yangu? Alafu unaingia hujavaa chochote kile. Hivyo mwanamke unajifikiria unachokifanya kweli? Okay, sawa. Ushawahi kufikiria kwamba mwanamke wangu anajisikiaje mpaka sasa hivi? Yaani umejisikia kufanya umefanya tu, yani shida yako ziishe basi mwanamke. Kiufupi nikwambie kitu kimoja. Umenikosea sana. Na hii tabia sije ikajirudia tena katika maisha yako. Mimi sio mtu wa kuwa na wewe. Endapo ukirudia tena mwanamke, utaniona mimi ni mbaya sana. Yaani nitakuchukia sana mwanamke wewe.
Tazama jinsi gani sura yako ilivyo na hasira. Jambo dogo tu na paniki kweli.
Jambo dogo? Yaani kunigombanisha na mke wangu unasema jambo dogo?
Au ndio unaongea tu kwa sababu ya kujifurahisha wewe mwenyewe? Neila, hii tabia sihitaji ijirudie tena siku nyingine. Na kama ukirudia tena, sitaangalia urafiki wa mke wangu wala nani, nitakuzingua. Nitakuchapa makofi hadharani. Kwa sababu wewe utumie akili unayofanya mambo yako. Unaongea yani unalopoka tu, ukijisikia kufanya unafanya tu muda wote unaojisikia, si ndio?
Acha kupaniki basi. Mbona jambo la kawaida tu. Ulitaka huo utamu ale peke yake?
Sasa ambacho hujakifahamu ni kitu kimoja tu. Mimi sio kwa ajili yako. Mimi ni kwa ajili yake yeye. Na kama ningekuwa kwa ajili yako, basi ningekuwa mpenzi wako muda mrefu sana. Mimi sikuhitaji na sikupendi. Nampenda sana mwanamke wangu. Najisikia vibaya nikimkosea. Wala sioni ajabu kukukosea wewe hata siku moja.
Naelewa unampenda. Sisi wengine mioyo yetu tukapende wapi? Wewe ni mwanaume mzuri sana. Kila mwanamke akikuona anavutiwa na wewe. Sikiliza Lemi nikwambie. Kila mwanamke akikuona atatamani awe na wewe. Kwa hiyo kitu kilichotokea jana inabidi tu nipe hongera.
Kaa kimya mshenzi wewe. Unaongea nini wewe? Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa sababu gani vitu vizuri havidumu? Kwa sababu havina ubora mzuri sana. Sasa cha kukusaidia mwanamke, mimi siwezi kuwa na hisia yoyote na wewe ya kimapenzi. Tafuta mwanaume ambao saizi yako, ambao mnalingana wewe na yeye. Mimi sio vitu vyangu, mshenzi mkubwa wewe. Mpenzi wangu, najua ni vigumu kuelewa, lakini ambacho kimetokea pale hata mimi sielewi chochote kile. Nikashangaa tumekuwa na hasira ghafla. Natoka zangu bafuni naingia chumbani. Naingia chumbani namkuta katika hali ile. Najua ni ngumu kunielewa, lakini ukweli ni kwamba mimi sina nia naye yoyote yule mwanamke. Ukweli ni kwamba mimi yule sio mpenzi wangu. Na sijai kumpenda. Na sijadate naye kabisa. Lakini umenielewa tofauti tu mpenzi wangu, please naomba nisamehe. Haitakiwi na hasira, ungejaribu kunielewa kwanza mimi. Alafu ungejua kitu gani ambacho kimetokea. Lakini sio umeona tu au umenikuta katika ile hali hasira, unanikasirikia hata mimi. Haileti picha nzuri mpenzi wangu. Naomba nielewe.
Labda akili yangu ni ndogo sana Lemi kukuelewa. Naweza kukuelewa nikithibitisha hili. Ni bora ungefanya kwa wote kuliko rafiki yangu. Unajua inanigharimu vipi haya maumivu yasiyokuwa na ganzi? Unalijua?
Mimi naelewa, lakini hao maumivu ambayo unapata wewe ni sawa na bure, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote wala hakuna chochote ambacho nimefanya. Mimi naona tu ungetulia tu chini kwanza. Ungeacha hasira mpenzi wangu, kwa sababu vitu vizuri havitaki haraka. Umekuwa na papara sana mpenzi wangu. Sasa mimi lengo langu ni moja tu. Sina cha kuthibitishia, ila ukweli ni kwamba mimi sijafanya chochote na yule mwanamke. Kama ningefanya mbona ningekwambia. Ile siku ambayo nakukimbilia pale, si ningekwambia kama nimelala naye. Yaani nikufiche kama wewe ndio mwanamke ambaye nakupenda siku zote? Please mpenzi wangu, jaribu kunielewa. Mimi nipo kwa ajili yako na sipo tayari kukukera kabisa katika maisha yako. Mimi naamini wewe bila mimi sio kitu, na pia naamini mimi bila wewe sio kitu, mpenzi wangu. Trust me, niamini.
Hujawahi kulala naye, si ndio? Rafiki yangu ndani kwako, na hana mazoea yoyote ya kufika kwako. Alafu wewe una taulo moja na yeye ana kanga moja. Naelewaje hili?
Njia nzuri ni hii hapa mpenzi wangu. Hata kama ningekuwa ni mimi, ungenielewa tofauti tu. Lakini kwa huu muda na masaa yanavyozidi kwenda, ni bora tungewaza vitu vingine, lakini sio kufikia kitu kama hicho.
Ukweli ni kwamba mimi sina nia na yoyote na yule mwanamke.
Hizi ni hadithi za ngonjera ambazo nataka kuzipitisha kwenye masikio yangu. Lemi, siwezi kukuelewa kwa chochote kile ambacho utakiongelea. Mchana mwema.
Nimeamini pigo lilompa limemkomesha.
Ah, mwenzangu mwache tu alie, maana na huo mshepu wangu niliuvalia tu kanga moja. Mara pu akanikuta chumbani nimekaa tena kitandani. Akakaza akakaza nikamng'ang'ania.
Huna baya udugu wangu. Kazi umeiweza. Kipindi akiwa analia na kusaga meno, naamini nimepata nafasi ya kumpata Lemi. Lazima nimfuate, nimwambie aliyekuwa moyoni mwangu.
Yaani shogangu, lakini umenipa mtihani basi anyway, kwa sababu ishaisha hiyo. Ah, haupoi.
Wala si boi dada. Nadhani unanielewa.
Kwa kweli sikuwezi shogangu. Haya, ngoja mimi nijikate zangu.
Remi, samahani. Mimi nataka nikwambie kitu. Unajua mimi nimevutiwa sana na wewe. Namaanisha kwamba nakupenda. Na ukifanikiwa kuwa na mimi, na kuahidi kwamba nitakupa mapenzi yote. Yaani sidhani hata kama huyo mboni anaweza kukupatia. Alafu kitu kingine, na kuahidi nitakupa kila kitu. Kila kitu. I mean mavazi, malazi, kula, yote mimi nitakuwa nazingatia.
Shamila, unaelewa wazi kwamba mimi na date na rafiki yako. Nawezaje kuwa na mahusiano na wewe? Alafu isitoshe, juzi tu yani haijapita hata siku mbili nimegombana na rafiki yenu kwa sababu tu ya mwanamke wangu. Alafu leo tena unanitaka. Hivi mmenipangia kitu gani kwani? Mnataka mniue au?
No, hapana Remi. Mimi nakupenda. Navutiwa sana, yaani nakupenda, namaanisha nikisema nakupenda.
Hapana, mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi nampenda mpenzi wangu sana. Kwa hiyo siku nyingine ukiniona mtaani, usipende kunisimamisha na kuniongesha ujinga wako.
Lemi!
Rafiki yangu, yaani mpaka nakuita hapa ise, akili yangu imefika mwisho kabisa. Na lengo langu kuu nataka unishauri. Unajua kama unavyofahamu na mpenzi wangu, sasa hivi tuko sawa kabisa. Kuna vitu vimetokea ambavyo hata mimi nashindwa kuvielewa.
Hii siku mbili kuna mwanamke ambaye ni rafiki yake alifika nyumbani kwangu bila taarifa yoyote. Anafika anaingia mpaka chumbani. Kapata ujasiri wa kuvua hadi nguo kuacha kanga moja kwenye mwili wake. Sasa ile mimi natoka bafuni naingia chumbani, sio namkuta. Punde si punde anakuja mke wangu. Bro, kwa yale mazingira alivyotukuta, hata kama ungekuwa ni wewe lazima ungefikiria vibaya. Tumesolve. Sijui kama amenisamea au bado. Muda huu ambao unafika hapa kwako, kuna kingine ambacho kimenikuta.
Kipi iko tena?
Nahisi kama vile kuna vitu vinazunguka tu. Sijui ni michezo, sijui ni kitu gani ambacho wanakiamua kwa upande wao. Rafiki yake tena mwingine ambaye sina mazoea naye kivile sana, eti kanisimamisha njiani, ananitongoza.
Unajua historia yako nashindwa hata kuielewa. Naanza kuamini kama kweli huu ni mchezo. Yaani huyu mwanamke kapata vipi ujasiri wa kuingia mpaka chumbani? Na rafiki yake tena anahusika vipi anakufuata wewe kwamba anakutaka?
Unajua maneno ambayo anaongea kwamba eti unajua Shemo ni mzuri, hakuna mwanaume kama ya huu mtaa. Kwani hawajakuona hata wewe ndugu yangu labda?
Mimi bana, vichaa hawezi kunifuata, wananiogopa. Wewe utakuwa na kasoro ndugu yangu.
Hapana bana. Sasa mimi na kasoro gani?
Sasa hivi haujiulizi? Yaani kwa nini wewe kama wewe ndo unachezewa michezo na sio mimi? Mimi hapa mtaani na kushinda maarufu, na kushinda pesa, na kushinda handsome. Kwa nini hiyo michezo wanaletea mimi? Una tatizo my brother. Huu mchezo usipoweza kuutegua mapema utakukosti.
Sasa unajua ndio rafiki yangu kipenzi katika mtaa. Unaweza kuniambia nifanye kitu gani mradi kila kitu kiweze kuwa sawa? Unajua tena huyu mwanamke ambao kanikuta naye pale ni rafiki yake kama nilivyokuambia.
Tena.
Unajua ni kweli kama unavyoongea wewe. Lakini kingine katukuta katika hatua mbaya tena leo. Yule rafiki yake anishika mikono kabisa hivi kaka. Alafu kaniita kakimbia mbio kwamba hataki hata kuniona wala kunisikia chochote nikiongea.
Kuna kitu naanza kukihisi. Sijui, lakini inawezekana yeye mwenyewe ndo anakuchezea huu mchezo. Anataka kuone wewe ni mtu aina gani. Anataka kuone wewe ni mtu aina gani. Fanya hivi, relax. Alafu tumia akili nyingi, utagundua kinachoendelea. Mimi nipo. Ukiwa kuna update yoyote naomba unifahamishe.
Katika siku umeongea kitu kizuri point. Leo umenishauri kitu. Unajua nimegundua kwamba kukurupuka sio kitu katika maisha. Sasa wacha niende nyumbani nikapumzike kwanza. Maana akili yangu imechoka kabisa hapa nilipo.
Sawa. Nadhani tutaonana.
Hakuna shida.
Shoga yangu. Yaani chupu chupu almanusura mboni huyo. Yaani inavyoonekana anajua dhahiri kabisa mimi natoka na Lemi.
He, shoga yangu, kwani haukumaliza?
Nimalize wapi? Yaani kipindi ambacho ndo namwambia ukweli. Kimboni huyo katokea.
Shoga yangu, umenituma mimi nikaenda kuharibu. Wewe umeharibu. Je, tunafanyaje? Kwanza usijali shoga yangu.
Kwani Lemi ndio yuko peke yake mwanaume Tanzania nzima? Utapata tu mwingine tena mzuri. Achana na Lemi, tuendelee na maisha yetu rafiki yangu.
Sawa. Ile kwa jinsi ambavyo nilikuwa nampenda Lemi. Yaani nilitamani hata waachane na huyo Mboni. Yaani simpende, namchukia sana. Mboni namchukia sana.
Shamila, asante sana. Nilikuthamini kama ndugu yangu. Wewe ulihisi ni rafiki kwangu, lakini mimi nilihisi wewe ni ndugu yangu. Nilikuwa nikikuelezea kila kitu ambacho nilikuwa nikipitia kwenye mahusiano yangu. Kumbe ulikuwa ukinilamba kisogo. Kumbe ulikuwa ukinizunguka kwa nyuma, si ndio? Na wewe pia Neila, upo kwenye hili. Asanteni sana. Asanteni.
La,
Mboni.
tayari ushaharibu.
Lemi, najua umeshangaa sana kukupigia simu mpaka wewe kufika hapa. Lakini nimekupigia simu kwa sababu imani yangu ilikuwa inanituma nikusahau kabisa. Lakini leo hii kwa masikio yangu nimesikia kila kitu kuhusu marafiki zangu. Sikujua kama wao ndio walikuwa ni chanzo cha mimi kugombana na wewe. Lakini nimejua kila kitu. Naomba unisamehe kwa kukuhukumu kwa kosa ambalo hujawahi kulifanya. Katika maisha yangu siwezi kuishi kabisa bila wewe. Na unalijua hilo. Nakupenda sana Lemi.
Mimi nashukuru sana kama umefahamu mwenyewe. Mimi sina hatia yoyote katika maisha haya. Hao ni rafiki zako labda. Mbona wewe ndio mwanamke ambaye nakupenda sana. Hakuna mwingine ambaye anaweza kushika nafasi yako kwenye maisha yangu. Ndio maana nilikuwa najaribu sana nikuaminishe, lakini hakutaka kunielewa tu. Mimi nakupenda sana. Na kabla hujaniomba msamaha, mimi nisamehe muda mrefu, isipokuwa nilijua tu ni shetani kwa upande wako amekupitia. Ambao ni makosa sio wewe. Ni hao marafiki zako ambao wanashindwa kujielewa. Ndio wanapaswa walaumiwe, lakini sio wewe mpenzi wangu. Mimi nakupenda sana. Na sioni kama na makosa yoyote yale. Na kuona upo sahihi sana. Sema tu ulikuwa unasimamia msimamo wako uweze kuwa sawa na mimi, ndio maana ulikuwa unapambania. Kwa hiyo I love you, nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini nimejifunza pia kwamba si kila mtu anafaa kuaminika kwenye maisha. Watu wengine hawafai kabisa.